Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuweza kuhudhuria tena katika swala hii ya Aljumua ndani ya mwezi wa mfungo mosi, katika kipindi ambacho bado dunia na ulimwengu inaishi katika hofu kubwa ya balaa hili la korona. Sisi ambao tumeweza kufika leo msikitini, kuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wiki hii tuliyokuwa nayo, moja katika matukio muhimu ambayo hayatakikani tuyasahau, matukio makubwa ambayo inatakikana vichwa vyetu viishi matukio hayo, ni shahada, ni kifo cha kiongozi wetu na imamu wetu na kiongozi baada ya Mtume Muhammad, al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu ambaye kwa kazi yake kubwa na kwa nafasi aliyoipata kipindi chake, madhhab na tashayyu na ushia ukajulikana kwa jina lake au kaitwa kwa jina lake, madhhabu Jaafariya, madhhab ya al-Imamu Jaafar as-Sadiq, ni kulingana na nafasi kubwa aliyoipata na mchango wake mkubwa katika kueneza fikra za Ahlul Bait alayhimus salam. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq huyu ambaye tunakumbuka wiki hii kifo chake na shahada yake, bwana huyu jina lake ni Jaafar, baba yake ni al-Imam Muhammadul Baqir alayhi salam, babu yake bwana huyu ni al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, mama yake alikuwa akiitwa Ummu Farwa au Fatima bintul Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Fatima bintul Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Muhammad huyu ameleleka nyumbani kwa al-Imam Ali. Bwana huyu mkubwa al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amezaliwa katika mji wa Madina al-Munawwara siku ya Aljum'a, muda ilikuwa ni wakati wa alfajiri, mwezi 17 Rabiul Awwal, mfungo 6, yani siku ile ile na mwezi ule ule aliyozaliwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwaka huo wa kuzaliwa ilikuwa ni mwaka wa 80 wa Hijria. Sifa za bwana huyu, alikuwa si mrefu mno wala si mfupi sana, uso wake wa kung'ara, rangi inayopelekea kwenye kunde kunde, alikuwa na nywele nyeusi jaada, nywele nyeusi jaada, nywele jaada kama hizi tuseme nywele za kipilipili, nywele za kiza zilikuwa nzito nzito kidogo, nywele za kipilipili. Katika Naam, huyo ni Alimamu Jaafar Sadiq. Kunia yake alikuwa akiitwa Abu Abdillah au Abu Ismail au Abu Musa, lakini maarufu sana kunia yake ni Abu Abdillah. Lakabu zake akiitwa As-Sadiq, Al-Fadil, At-Tahir, Al-Qaim, Al-Kafil, Al-Munji, As-Sabir, na maarufu sana ni As-Sadiq, Jaafar bin Muhammad As-Sadiq. Pete ya bwana mkubwa huyu ilikuwa imeandikwa ma sha Allah la quwwata illa billah astaghfirullah. Kile anachokitaka Mungu lazima kiwe, hata iweje, hakuna chochote kinaweza kikamzuia Mungu akipanga la kwake. Astaghfirullah, Mungu nakutaka msamaha. Pete ya Alimamu Sadiq ilikuwa imeandikwa hivyo. Wake zake mashuhuri na maarufu ni Hamida bintu Said al-Maghribi, wa pili ni Fatima bintu al-Husain ibn Ali ibn al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhim. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq katika watoto walioruzukiwa, wa kwanza wao ni Ismail, pili ni Abdullah, tatu ni Musa al-Kadhim, nne ni Ishaq, tano ni Muhammad ad-Dibaj, sita ni Al-Abbas, saba ni Ali. Mabinti zake maarufu walikuwa ni wafuatao: Ummu Farwa, Asma, Fatima. Waandishi wake wa habari au mashuara walikuwa ni As-Sayyid al-Himyari, Ashja'u Sulami, Al-Kumait, Abu Huraira al-Abari, sio Abu Huraira ad-Dusi mpokezi wa hadithi, la, Al-Abadi, Jaafar ibn Affan. Hawa walikuwa ndiyo mashairi au wahariri wa habari wa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Mabodigadi wake bawabu walikuwa ni Al-Mufaddal ibn Umar. Vitabu vyake muallafatu, Sheikh Al-Muzaffar rahimahullah anasema ma ruwiya anhu bila wasita 80 kitaba, vilivyopokelewa kwa Alimamu Jaafar vitabu vyake bila wasita, yani kitabu hiki fulani ndiyo amekipokea kwa fulani, moja kwa moja ni vya Jaafar kwa jina lake ni 80 kitaba. Na vitabu vilivyopokewa pasi kwa wasita 70 kitaba, vitabu 70. Hivyo kwa wasita fulani amepokea fulani kutoka kwa Alimamu Sadiq. Wanafunzi wake, Allahu akbar, wanafunzi wa Alimamu Sadiq waliochukua ilmu wakachukua fani mbalimbali za hadithi na geography na science na chemistry na biology ni zaidi ya wanafunzi 4,000, 4,000, zaidi ya wanafunzi 4,000. Ikutoshe tu kwamba maimamu wa madhehebu maarufu, madhehebu za Kisuni, hawa wote asli ya ilmu yao, asli ya ilmu zao, kuanzia al-Imamu Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbali, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, wote ukiangalia kwa makini na kwa undani ilmu zao ni kutoka kwa al-Imamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyewe Abu Hanifa anasemaje? Ambaye Abu Hanifa anaitwa al-Imamu al-A'zam, imamu mkubwa, anasemaje? Anasema laula sanatani la halaka an-Nu'manu, lau si miaka miwili niliyosoma kwa Jaafar Sadiq ningeangamia. Lakini si hivyo tu, al-Imamu Malik ibn Anas ambayo ndiyo mkubwa wao, al-Imamu Malik anasemaje? Anasema sijawahi kuingia kwenye kikao cha al-Imamu Sadiq ila nilimkuta bwana huyu imma anaswali au anasoma Qur'ani au anasomesha. Sifa hizi zimejaa, ni nyingi mno.
Alimamu Shafi'i ambaye ndiyo imamu maarufu huku kwetu Afrika ya Mashariki, katika walimu waliomsomesha mmoja ni Abu Hanifa, lakini mwingine ni Waki'. Waki' amesoma kwa nani? Amesoma kwa Maulaya Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Shakautu ila Waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Maneno ya Alimamu Shafi'i kwenye kitabu maarufu tunachosoma kwenye madrasa zetu humu. Anamshtakia Wakii kwamba mbona kila nikijaribu kuhafidhi naona kichwa changu kizito. Wakii anampa maelekezo, fa arshadani ila tarki lmaasi wa anbaani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Ay wallah, akampa misingi ili ilmu ibakie kifuani. Kuna tofauti kati ya kujua mambo na ilmu. Ilmu ni kitu tofauti na maarifa ni kitu tofauti. Education, knowledge ni vitu tofauti. Unaweza kuwa na maarifa lakini usiwe na ilmu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, waliokuwa na khashya, waliokuwa na taqwa, waliokuwa na unyenyekevu ni akina nani? Ni wenye ilmu, sio wenye maarifa. Wenye ilmu. Alilmu nurun. Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, alilmu nurun yakdhifuhu Allahu fi qalbi man yashau min ibadihi. Ilmu ni nur, ilmu ni mwanga, ilmu ni light. Nuru hii yakdhifuhu Allah, Mungu huiweka, Mungu huitia kwenye kifua cha amtakaye katika waja wake. Kwa hiyo sio maarifa mengi, unawezekana na maarifa makubwa lakini huna ilmu. Kwa hivyo waliochukua ilmu tofauti kwa Alimamu Jaafar Sadiq watu 4000 rajul. Almusannifuna min talamidhi, watu walioandika vitabu, waliosannif wakaandika vitabu katika wanafunzi wa Alimamu Sadiq almiat, mamia katika fani tofauti na ilmu tofauti. Lakini ikutoshe tu ilmu aljabr, aljibra ni mwanafunzi wa Alimamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alimamu Sadiq alayhi salam, Almansur Alabbasi alimpeleka Iraki mara nyingi sana, na malengo makubwa ilikuwa ni kwa malengo ya kumuua. Na Alimamu Sadiq alikuwa akitolewa Madina akipelekwa Iraki, akifika kule kazi kubwa ni kutangaza ilmu. Allahu akbar! Kazi kubwa ilikuwa ni kutangaza ilmu, kazi kubwa ilikuwa ni kusomesha. Al-Hasan ibn Ali Al-Washa anasema niliwahi kuingia msikiti wa Kufa kipindi cha Alimamu Sadiq amepita Kufa, asema nikapata watu 900 maulama, wanawachuoni 900 Kufa, kila mmoja anasema hadathani Jaafar bin Muhammad, haya niliyokuwa nayo nimeyachukua kwa Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo wafuasi wa Ahlul Bait wamechukua kule kwenye asli, nako ni Alimamu Sadiq, na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait wamechukua kwa wanafunzi furuu, wamechukua furuu. Wafalme au watawala katika enzi zake, kipindi cha Bani Umayya, kipindi cha Bani Umayya alikuwa ni Hisham ibn Abdul Malik, alikuwa ni Yazid ibn Abdul Malik anayeitwa An-Naqis, Ibrahim ibn al-Walid, Marwan ibn Muhammad anayeitwa Marwanul Himar. Katika Bani al-Abbas aliishi kipindi cha As-Saffah na Al-Mansur. Muda wa uimamu wake, uimamu wa al-Imamu Sadiq, ulidumu miaka 34. Alipotaka kufa al-Imamu Sadiq, ilikuwa ni hatari kumuhusia mtu mmoja kwamba ndiyo mrithi wa kiti chake. Ilikuwa ni tabu jambo hilo. Ikabidi afanyeje? Akawahusia watu wafuatao. Akawahusia wanawe wawili kwamba ndio warithi wa kiti chake, Abdullah na Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhim. Alafu akamuhusia vile vile mke wake Hamida, akamuhusia vile vile Muhammad ibn Sulaiman ambaye alikuwa ndiyo gavana wake Madina, gavana wa Madina. Akamuhusia vile vile Mansur Dawaniqi, Mansur al-Abbasi ambaye ndo alikuwa mfalme kipindi hicho. Sasa kitu cha kwanza kabisa alipokufa al-Imamu Sadiq, kitu cha kwanza mfalme Mansur alichoangalia kuuliza, amemuhusia nani ndiyo khalifa wake? Akaambiwa amewahusia watu wafuatao, Abdallah na Musa na mkewe na gavana wako aliyoko Madina na wewe mwenyewe. Haya, sasa utamuua nani? Hikma na utendaji mpaka leo madhhab haya yameweza kubakia. Shahada na kifo cha al-Imamu Sadiq, bwana huyu alikufa mwezi 25 mfungo mosi tunaoishi vileo, mwaka wa 148, ikiwa ni sumu aliyowekewa na Al-Mansur Al-Abbasi chini ya mfanyakazi wake wa gavana wake aliyekuwa akiishi Madina, Muhammad ibn Sulaiman. Ndio kilikuwa kifo cha imamu wetu. Ma minna illa masmumun au maktul. Sote ukisoma tarikhi yetu na historia yetu, hakuna isipokuwa ima ameuawa kwa upanga au ameuawa kwa sumu. Hakuna aliyekufa kitandani hivi hivi. Kaburi lake mheshimiwa huyu amezikwa Baqi' katika makaburi yaliyoko Madina, pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Baqir na babu yake Al-Imamu Zainul Abidin na ami yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Umri wake ndiyo imamu pekee ambaye ana umri mkubwa kuliko imamu yoyote. Bwana huyu amekufa akiwa na umri wa miaka 68. Miaka 68. Kaburi la Al-Imamu Al-Baqir na Al-Imamu Zainul Abidin na Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Jaafar As-Sadiq yalikuwa yamejengewa shakili unavyoona kama vile kuba la msikiti, yote yalikuwa yamejengewa. Na kujengea makaburi hususan maulama ni jambo, na masahaba wa Mtume ni jambo lipo kihistoria, yani sio jambo jipya. Kujengea makaburi ni jambo la kihistoria na ni jambo la kizamani na bali ni sunna. Mnakumbuka mjadala na mdahalo baada ya Ashabul Kahf kuamka kutoka usingizini baada ya kulala miaka mingi, watu walivutana, wengine wakasema hapa walipolala miaka yote tujengeni hoteli, watalii wao wanakuja kutalii hapa. Wengine wakasema la, tujengeni nyumba za kulala wageni. Kukawa na ubishano mkubwa. Wengine wakasema la, tujengeni msikiti hapa iliyopo miili yao. Mungu analizungumza tukio hilo ndani ya Qur'ani ya kwamba waliosema pajengwe msikiti hawa ndio walioshinda, pakajengwa msikiti. Kwa hiyo masala ya kujenga msikiti kwenye kaburi la walii wa Mungu, la walii wa Mwenyezi Mungu, Kwenye kaburi la Mtume, kwenye kaburi la imamu, kwenye kaburi la wana wazuoni, ndiyo asli, ndiyo asli. Abu Ayyub al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anafunga msafara mpaka Madina, anafika kwenye kaburi la Mtume limejengewa kaburi la Mtume, anabusu vikuta vya kaburi la Mtume, sahaba wa Mtume, kuonyesha uasli wa kujengea makaburi. Sunna hiyo haikubakia kwa mitume na mawalii huko nyuma, la, iliendelea. Na ndiyo maana makaburi yetu, ukitembea mwambao huu utapata maimamu wetu, maimamu wa misikiti na mashehe wakubwa wakizikwa mbele kibla na katika mihrabu msikitini. Lakini hapa Dar es Salaam tunao maulama na wanawachuoni wakubwa waliokuwa wakiheshimiwa, wengine wamezikwa ndani ya msikiti na wengine wamezikwa kwenye vibla vya misikiti. Lakini sintosahau kaburi la mwanawachuoni mkubwa huyu babu yetu wa kiilmu Sheikh Ayub ibn Khamis Al-Kamadhi, kaburi lake liko qibla ya msikiti. Na hivyo hivyo kaburi la Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Zainul Abidin, Al-Imam Jaafar As-Sadiq yalikuwa yote yamejengewa na mlango unafunguliwa unaingia kwenda kufanya ziara. Bali si hivyo. Taban nilikuwa kwenye kumtambulisha imam, lakini kwenye makaburi hapa nimekasirika kidogo, kwa sababu mwaka 1344 Hijiria mawahabi waliingia Madina wakayavunja makaburi ya maimamu alayhimussalam mwaka 1344 juzi juzi. Si hivyo tu, bali mahali pa ibada, msikiti unazidi sharaf, unazidi hishma inapokuwa katika msikiti huo kuna kaburi la walii wa Mungu, la mtume, la khalifa, la imamu, la mwana wa chuoni. Msikiti huo unazidi fadhila. Na ndiyo maana sasa hakuna mahala patakatifu duniani kama vile Al-Kaaba. Hakuna. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, ndiyo nyumba ya kwanza kwa ibada. Nyumba hii ya kwanza kwa ibada inayozuriwa ni Waislamu wote, imejaa makaburi. Unapoizunguka Al-Kaaba kuna kijidude kinaitwa Hijri Ismail. Hijri Ismail ni kaburi la Ismail na mama yake Hajar, walii wa Mwenyezi Mungu huyu na mtume wa Mungu. Waislamu wote wanapokwenda Maka wanafanya tawafu, wanawazunguka wafu hawa, mashuhada hawa. Lakini si hivyo tu, sehemu mnayofanya tawafu pana mitume na maimamu wa Mungu na mawalii wasiopungua 300. Lakini mabwana hawa mwaka huo waliingia Madina wakafanya walioyafanya, na miongoni mwa walioyatenda ni kuyavunja makaburi ya maimamu. Al-Imamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, sijui tumsifu vipi, kwa sababu katika upande huu wa ilmu, iwe ni ilmu al-kalam, la ilaha illa Allah, watu wa fani hiyo ya aqida na mijadala wameisoma kwake, akina Hisham Na mijadala walioifanya ya hali ya juu. Lakini si hivyo, ilmu alfiqh ni ya hali ya juu na upeo wa kupita kiasi. Lakini sintosahau katika ilmu alfiqhi mjadala aliyojadiliana na mwanafunzi wake al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani, akamtupia baadhi ya maswali alipompata yuko Kufa. Alipofika akampata Abu Hanifa, akamwambia man ant? Akasema ana Abu Hanifa. Qal mufti ahli al-Iraq, mufti watu wa Iraqi ndio mimi. Imamu akamwambia bima tuftihim, unawapa fatwa kwa kitu gani? Akasema bikitabillah. Akamwambia fatwa zangu zote nategemea Quran. Abu Hanifa anamjibu mwalimu wake al-Imamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamwambia wa innaka laalimun bikitabillah nasikhuhu wa mansukhuhu wa muhkamuhu wa mutashabihuhu. We baba, unakijua vizuri kitabu cha Mungu, unajua nasikh ndani ya Qur'ani na mansukh na muhkam na mutashabah. Akasema ndiyo natambua. Akamuuliza maswali mengi. Katika maswali aliyomuuliza alimuuliza Mungu anasema katika Qur'ani, waman dakhalahu shu kana amina, mwenye kuingia Al-Kaaba anakuwa katika amani, hakuna kinachomgusa. Wewe unajua kitabu cha Mungu, unajua Qur'ani vizuri, na umekaa hapa mbele unatoa fatwa na watu wanakuja wanauliza maswali na yajibu. Sasa hebu nieleze hii aya, waman dakhalahu kana amina, mwenye kuingia Al-Kaaba anakuwa katika amani, haguswi, si ndio hivyo? Imam Jaafar akamwambia, faltafata Abu Abdullah ila julasaih, akamwambia hiyo aya ni mahala gani hapo? Waman dakhalahu kana amina, ni wapi? Abu Hanifa akasema hapo ni Baitullahi alharam. Imam Jaafar akamwambia watu wake, jamani, hivi ni kweli ukiingia Al-Kaaba unabakia amani? Maana Abdullah bin Zubair na Said bin Jubair waliingia na wakapigwa huko na Yazid. Sasa je, Mungu hapa vipi? Ni kweli hicho anachosema Mungu? Mungu anasema waman dakhalahu kana amina, ukiingia Al-Kaaba unakuwa katika amani. Abdullah bin Zubair, Yazid ibn Muawiya, baada ya tukio la Karbala alimtuma jemedari Musrif kwenda Makka kumpiga Abdullah bin Zubair, na alikuwa ndani ya Al-Kaaba. Jeshi la Yazid likaishambulia Al-Kaaba mpaka baadhi ya nguzo za Al-Kaaba zikaungua kwa moto. Kwa kweli Abu Hanifa alikuwa hana jawabu. Siku hizi na wiki hii tunakumbuka shahada na kifo cha bwana mkubwa huyu aliyejaa ilmu, aliyejaa taqwa, aliyejaa unyenyekevu, aliyejaa hikma na busara. Tuna mengi mno ya kuyasoma kwa bwana huyu na kuyaiga, na ndiyo malengo ya sisi kuachiwa vizito viwili. Malengo ni ataasi bihim, ni kuchukua mwenendo wao, tabia zao ziwe ndiyo tabia zetu, mitazamo yao iwe ndiyo mitazamo yetu, hekima zao na busara zao, huruma yao, itakuwa tumewafuata Ahlul Bait kisawasawa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Ayuha alahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa salla ala amiri almu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariqi wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima, wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.